Janga la njaa linaloendelea kukithiri katika eneo la Afrika Mashariki lilipelekea serikali kufungua kambi mpya ya wakimbizi ya Ifo. Ni hali ambayo imevutia mataifa ya magharibi kuingilia kati ili kukabiliana na hali ya hatari inayowakodolea macho wakimbizi wa njaa.
We believe that the solution to the crisis in Somalia clearly has a humanitarian component, because we know that the current crisis is brought on to a large extent by drought, and that must be addressed in the immediate term from a humanitarian component. But there also must be a political solution.
Kwa mujibu wa mashirika ya msaada katika eneo la Dadaab, ukadiriaji wa athari za njaa kwa wakimbizi ungali ukiendelea, lakini lililo wazi ni kuwa watoto wengi waliowasili eneo hili wanadhihirisha athari kuu za utapiamlo.
Something like 40% of the population suffering from general acute malnutrition. So the problem is profound. There are many seasoned relief professionals who would tell you we haven't seen a crisis this bad in a generation.
Ni hali ambayo inahofiwa huenda ikakithiri kwa miezi kadhaa, na huku mashirika ya kutoa misaada yakikiri kukumbwa na changamoto kumudu mahitaji ya chakula kwa idadi kubwa ya wakimbizi waliowasili. Mwito wa mataifa yenye uwezo kuingilia kati umetolewa.
Surely will be one of the biggest that we have seen in decades, and it's one that the international community, I'm confident, will gird itself to respond to effectively.
Serikali ya Marekani ikiungana na mataifa mengine yaliyotoa msaada wao kwa kutoa msaada wa dola milioni 39 kwa taifa la Kenya kukabiliana na janga la njaa na wakimbizi, huku upembe wa Afrika ikiwemo Somalia ikiwa imepokea dola milioni 368 kukabiliana na njaa. Ni wiki hii tu ambapo serikali ya Jerumani ilitoa mchango wake kwa Kenya kukabiliana na janga la njaa hasa katika maeneo ya kaskazini na kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Zipporah Karani, KTN Leo.